Juma Jux, African Boy to the world, au sio bana? Kwa nini nasema to the world? Na hii ni mara baada ya kuonekana kupiga hatua kubwa sana kwenye kipande cha entertainment, au sio bana? Na hii inaungana na tukio lake la yeye kufunga ndoa na bidada Priscilla kutoka nchini Nigeria. Hii imempa mashavu mengi sana Juma Jux. Tumeona amepata mashow mengi sana pale nchini Nigeria, amepiga hatua nyingi sana nchi mbalimbali hususan Kenya, au sio bana? Lakini this time around Juma Jux kutoka African Boy ameonekana kwenye tukio mojawapo ya tukio maarufu ambalo lilikuwa linaenda kama Afrima Meeting Summit, au sio bana? Tukio lilifanyika siku ya jana pale Lagos nchini Nigeria, na lengo la meeting hii ilikuwa ni kuwakutanisha wafanya biashara, au sio bana, pamoja na wasanii, au sio bana. Lengo kubwa lilikuwa ni kujenga mawazo ya kibiashara kwamba biashara zinaenda hivi, kushare zile ideas kati ya wasanii na wafanya biashara maarufu, au sio bana? So ni masta wengi sana ambao wamehappen na kutokea kipande hicho hapo, lakini headline kubwa ambayo imetake ni kuonekana kwa Juma Jux, au sio bana? Japokuwa alikuwepo pale Koffi Olomide kutoka Congo, au sio bana? Alikuwepo Falz kutoka Nigeria, lakini pia alikuwepo Burna Boy, Davido, Stonebwoy, au sio bana, pamoja na Juma Jux mwenyewe. Mastani wengi sana ambao wamekuwepo kwenye hilo hapo tukio. Na tukio limetokea ni ikiwa ni mwendelezo wa wiki ya Afrima. Afrima tunasema All Africa Music Awards. Hizi ni tuzo ambazo huwa zinatoka kila mwaka na rasmi zilianzishwa mwaka 2014. Lengo lilikuwa ni kuenzi pamoja na kuzipa heshima talanta pamoja na muziki wa Kiafrika, au sio bana? Kwa hivyo zinakwenda kutolewa ni tuzo za 9 ambazo rasmi zitatoka tarehe 11, naizungumzia Jumapili ya wiki hii hapa ndio tuzo zitatoka, au sio bana? Tukizungumzia upande wa tuzo kama tuzo Afrima, kama Afrima All Africa Music Awards ni tuzo kubwa sana. Rasmi zikiwa zimeanzishwa 2014, hizi zinazokwenda kutoka tarehe 11 Jumapili zinakuwa ni tuzo za 9. Katikati hapa zikutoka kwa sababu ya mambo ya corona na vitu kama hizo hapo, sio bana? Miongoni mwa mastaa ambao wameshawahi kuchukua tuzo hizi hapa ambao ni mastaa wakubwa duniani, mojawapo ni Beyonce, au sio bana? Beyonce alishawahi kushinda tuzo hii hapa mwaka 2021 kama Best Global Act, au sio bana? Kwa hivyo huyo ni miongoni mwa mastaa ambao wameshawahi kuchukua tuzo hii. Though hapa Afrika wapo wasanii wengi ambao wamewahi kuchukua kama Burna Boy, au sio bana, kama Davido, au sio bana, kama Iba One kutoka Mali, au sio bana, walishawahi kuchukua tuzo hizi, au sio bana? Kwa hivyo ni tuzo kubwa sana na zinawapa heshima sana wa Afrika au wasanii kutoka Afrika, na wanazitolea macho sana. Yani hakuna msanii ambaye anatamani kufanya vizuri kiafrika Afrika afu asitamani kuchukua Afrima. Mtu tu akisikia kwenye masikio yake Afrima Awards ni tuzo kubwa sana, au sio bana? Tukio lingine ambalo limemake headline kutokana na tuzo hizi hapa ni Juma Jux mwenyewe. Juma Jux ameingia tena kwenye headline mara baada ya kuwepo kwenye vipengele takribani 4, au sio bana, vya tuzo hizi hapa za Afrima ambazo zinakwenda kutoka tarehe 11, naizungumzia Jumapili ya wiki hii hapa, au sio bana? Kipengele namba 1 ambacho ameingia Juma Jux ni Song of the Year, au sio bana, ambapo nyimbo ambayo imeingia ni Ololufemi, au sio bana? So Ololufemi imeingia kama miongoni mwa nyimbo ambazo zinawania tuzo hii hapa, au sio bana? Ni wasanii wengi sana ambao wanashindana nao. Kuna Burna Boy pale ana nyimbo zake inatoka mle kwenye No Sign for Weakness, au sio bana? Kuna Davido, ni wasanii wengi sana. Lakini kipengele cha pili ambacho Juma Jux ameingia ni Best Music Video, na video ambayo imeingia pia ni Ololufemi hiyo hiyo, au sio bana? Kwa hivyo unaweza ukaona ni jinsi gani sasa Juma Jux anaenda to the world, au sio bana? Kiafrika Afrika hapa ni kuna namna fulani hivi kama ameshamaliza sasa anaelekea huko mambele zaidi. Kipengele cha tatu ambacho ameingia ni Artist of the Year, na kitu ambacho kimempeleka kuwa Artist of the Year ni makubwa ambayo amefanya. Tumeona aliapia kwenye Date December, au sio bana? Alishapiga mashow Kenya pale, au sio bana? Lakini pia ngoma ya Ololufemi ni miongoni mwa ngoma ambazo zinampeleka yeye kama miongoni mwa wasanii ambao wanahitaji kuwania ama kushinda tuzo ya msanii bora wa mwaka wa tuzo za Afrima 25 26, au sio bana? Kipengele cha Ambacho anawania Juma Jux kati ya vipengele vinne ambavyo vimeingia kwenye tuzo za Afrima ni Continental Category, au sio bana? Ameingia kwenye hiyo hapo kipengele ambacho Continental Category yenyewe inabeba humo ndani inabeba Best Male Artist, ambapo anawania Best Male Artist kutoka East Africa, au sio bana? Lakini pia anawania Best Male Artist Afrika nzima. Kwa hivyo unaweza kaangalia kuna Diamond Platnumz, kuna Juma Jux mwenyewe, kuna Davido, kuna Burna Boy, kuna Asake, Mr Money, au sio bana? Ni wasanii wengi sana ambao anakwenda kushindana nao Juma Jux, au sio bana? Kwa hivyo unaweza kaona ni tuzo kubwa kiasi gani ambazo Juma Jux anawania. Sasa mimi nataka nikusogezee wasanii wengine ambao wanatoka mataifa mengine ambao wameingia nao kwenye tuzo hizi kuwania, au sio bana? Nchini Nigeria yuko Burna Boy, yuko Davido, lakini pia yuko Shallipopi pamoja na Rema. Hao ni wasanii ambao wanatoka nchini Nigeria wanawania tuzo hizi hapa za Afrima. Lakini pia kuna wasanii wengi sana, kama mfano nchini Morocco kuna El Grand Toto, au sio bana? Kutoka South Africa kuna DJ Maphorisa, anawania DJ Maphorisa, yeye anawania tuzo hizi kama Best DJ of the Year wa 25 26, au sio bana? Lakini pia pale nchini Congo yupo Fally Ipupa anawania hizi hapa tuzo, lakini pia yupo Gims, au sio bana, naye anatokea Congo. Lakini kibongo bongo wasanii ambao wame pop up kwenye hizi hapa tuzo ni wengi sana, kama tumeshamuongelea Juma Jux na vipengele vyake, lakini pia yupo Mbosso Khan Mshedede, au sio bana? Mbosso Khan Mshedede yeye anawania hizi tuzo kama Best Artist in African Contemporary, au sio bana? Lakini pia yupo Mario Toto Bari, naye pia anawania tuzo hizi. So unaweza ukaona ni tuzo kubwa kiasi gani zina contain Afrika nzima. Wasanii wengi sana kutoka Afrika na mataifa mengine kutoka nje ya Afrika pia wanawania. Nimekusogezea hapo awali, Beyonce pia alishawahi kushinda hizi tuzo. Kwa hiyo ni tuzo kubwa sana na lengo lake kubwa ni kuwapa hadhi wasanii kutoka Afrika, lakini pia kuendelea kuenzi mziki wetu wa Kiafrika, au sio bana? Story ni mingi sana ambazo zimeapia. So Juma Jux kama hivyo tumemuongelea kikubwa sana na kibabe sana na tuzo zake za Afrima, lakini pia kuna story nyingine ambayo inatoka kwa Wizkid, au sio bana? Wizkid bana ameingia kwenye headline, na hii ni mara baada ya kuwa binadamu wa kwanza kutokea Afrika kufikisha streams bilioni 10 kupitia mtandao wa Spotify. Napozungumzia binadamu wa kwanza ni kwa maana ya kwamba binadamu wanayeimba, au sio bana? Ni mwanamuziki wa kwanza kutoka Afrika ambaye amefikisha streams bilioni 10 kupitia mtandao wa Spotify. Sasa swali ni je, kwa nini wasanii wetu huku kwenye Spotify, iTunes, Apple Music hatuwaoni sana wakikimbiza? Au sio bana? Hilo pia ni mojawapo wa maswali ambayo tunaweza tukajiuliza, ni kwa nini, au sio bana, mpaka Wizkid anakimbiza sana huko. Tunaona wenzetu kutoka Ulaya huko wenyewe wanapambana sana kwenye streams. Kwa nini sisi kibongo bongo hapa wasanii wetu hawapambani sana kwenye streams, lakini wanang'ang'ania ma viewers YouTube? Au sio bana? So hilo ni swali la kujiuliza na kuwauliza wasanii wetu, je, ni kwa nini? Au sio bana? Na ni nani tunaweza tukamuona au tukampa hiki kijiti kutoka Tanzania sasa akatushindanisha au akatupigania sisi Watanzania wenzie kwenye hili hapa swala la kufikisha streams bilioni 10? Mzee wangu sio mchezo, au sio bana? Story ni mingi sana ambazo zimehappen, lakini hiyo ni miongoni mwa story ambayo nilitaka nikusogezee kwa siku ya leo, au sio bana? Story nyingine ni mwendelezo wa IShowSpeed. IShowSpeed ameendelea kufanya tour yake nchini kwenye nchi mbalimbali hapa Afrika, au sio bana? Alipita pale South Africa, akapita Botswana. Botswana kule alilipa milioni 12 kwa ajili ya kufundishwa tu kupiga yale malimba, au sio bana? Alilipie. Kwa hivyo unaweza kaona ni mtu aina gani ambaye anapenda culture, anapenda kuifahamu Afrika vile ambavyo ilivyo. Maswali mengi na minong'ono mingi mitandaoni kwa sasa ni kwa nini IShowSpeed hawezi kutokea Bongo. Watu mbalimbali wamejaribu kujibu ili hapa swala. Sasa kama hujapata bahati ya kukutana nao, mimi nataka nikusogezee majibu ambayo watu wengi ama ma streamers wetu wa Bongo walijaribu kulijibu, au sio bana? Kitu cha kwanza ambacho walisema ni issue ya vibali.
Au sio bana? Tanzania kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanahusiana na vibali. Ukitaka kushuti barabarani utahitaji kibali, ukitaka kushuti sijui Mlimani City utahitaji kibali, ukitaka kushuti sijui baharini utahitaji kibali. Kwa hivyo issue ya vibali na hivyo vibali pia vinahitaji hela, pia vinahitaji muda mpaka uvipate, imekuwa ni changamoto kwa streamers wetu wa Bongo na hata wa nje wanashindwa kuja Bongo kwa sababu hiyo hapo, au sio bana? Lakini kitu cha pili ni issue ya mtandao. Mtandao wetu wa kibongo bongo hapa hauko high kiasi kile, hauna speed kiasi kile. Kuna sehemu mtandao wetu na shake, so unaweza kutoka Dar es Salaam ukasema niende zangu Njombe, huko Makete ndani ndani, ukashindwa kustream kwa sababu ya mtandao unasumbua. Kwa hivyo issue ya mtandao imekuwa ni kipengele kikubwa sana, na watu wengi wanasema mbona IShowSpeed ana stream sehemu zote? IShowSpeed anatumia mtandao wa Starlink, ambao Starlink yenyewe kibongobongo hapa sheria zinabana sana. Ukitumia Starlink kibongobongo inaonekana ni uvunjifu wa sheria. Kwa hivyo hiyo hapo ni mojawapo ya sababu, au sio bana? Lakini sababu ya mwisho ambayo sio kubwa sana ni sababu ya lugha, au sio bana? Lugha yetu kidogo inakuwa ni lugha gonga na watu wengine kutoka nje wanashindwa kuja Bongo kwa ajili ya hicho hapo kitu. Lakini vivutio vipo vingi, changamoto ni vibali pamoja na mtandao. Hizo ndizo changamoto kubwa. So hizo ni story ambazo nilitamani kusogezea kwa siku ya leo Mwana Entertainment Corner, na wewe uluke nazo na upate kufahamu, au sio bana? Unao nafasi ya kushare comment yako kupitia mitandao yetu yote kijamii, Instagram, Facebook, TikTok, X, Thread, huko kote sisi tunaenda kama Cawabe Media. Lakini usiache kutazama kupitia YouTube channel yetu, sisi tunaenda kama Cawabe Media. Subscribe, turn on notification bell, mwambie mwanao, mwambie mwenzio kwamba press ambayo unaweza kupata mataarifa yote ambayo yanahusiana na burudani, michezo, politics na mambo ya kijamii ni ndani ya Cawabe Media. Usio bana, mimi na sign out ya wanangu, naitwa KINDA, the brand ambassador. Instagram naenda kama I am Kinda. Ukinifollow pia unakuwa umetisha kinoma noma. Till next time, tukutane tena kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.
Here we go.